Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Ni siku nyingine tena tumefika katika Madrasa Swifat ambayo inapatikana katika kitongoji cha Rongwani, kijiji cha Bweni. Awali tulileta baadhi ya vifaa ikiwa juzuu pamoja na mazuria kwa ajili ya wanafunzi kukalia, lakini kutokana na wingi wa wanafunzi vifaa vilikuwa havikutosha, na wadhamini wetu ambao wanatugaia hivi vifaa wametugaia tena mazulia, maturubali yako 4 na masahafu 20, lakini pia na vijuzuu viwili vitatu kwa ajili tu ya wale wengine. Tunaamini hatutamaliza shida, lakini kwa wale ambao hawana kabisa itawasaidia, na wale wengine ambao mnatuangalia kupitia Haswa TV tunawakaribisha kuwasaidia watoto hawa. Kabla ya yote, nitazungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wameandaliwa, watazungumza neno kutoa shukurani, lakini pia na kuzungumza shida zao nyingine, kwa sababu tunaamini sehemu kama hizi madrasa kunakuwa na changamoto nyingi. Wataeleza changamoto nyingine mbali na misahafu na majuzuu, kuna vitabu vya fiqh, sira, wanaelezaje kwa upande wao walioandaliwa. Karibuni.
Kwa jina naitwa Sofia Muhammad Rashidi, nakaa katika kijiji cha Bweni Mafia, nasoma Almadrasatu Swifat Islamic Center. Hapa katika madrasa yetu tuna shida ya mafeni 6 na ofisi ya ustazi, inahitaji feni inakuwa ya 7. Na kwa leo tunashukuru sana kwa msaada mliotupatia. Tumepata maswafu na baadhi ya majuzuu na mabusati. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rabia Juma Haji, na katika kijiji cha Bweni, nasoma Madrasa Swifat iliyopo Bweni Mafia. Nashukuru sana kwa msaada uliotuletea. Umetuletea masahafu, vikalio na pia tunahitaji vitabu kama Sira, Safina tuongezewe. Na tuna changamoto ya mafeni kwenye ofisi ya ustazi wetu. Kwa hiyo tunaomba kama taasisi yenu mtufanyie mpango hivyo vitu tuweze kuvipata. Nashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Idrisa Tubupunga, natokea katika kijiji cha Bweni, nasoma Almadrasatu Swifat. Nashukuru sana kwa kutuletea miswahafu na majuzuu, hata kuwa hawajatosha, ila kwa maoni yangu mimi nasema asante sana. Tunaomba na wengine na wengine waliokuwa Waislamu na sio Waislamu watuletee vitabu, miswahafu kama vile fikihi, Safina, Risalatul Jamia, Qasas na vingine vingi sana.
Asante, tunashukuru kwa kuletea vifaa vyote vya chuoni. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim khairil maghdubi alayhim waladdallin. Sadaqallahul aliyyul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Awali ya yote kwanza tumshukuru Allah jalla wa ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii taasisi na hasa hii TV kwa kuweza kutuletea misaada hii mbalimbali, juzuu, kapeti pamoja na mashaf. Lakini bado Wanafunzi wanaohitajia vitu vingi katika madrasa yetu, haswa vitabu mbalimbali vikiwepo vya fiqhi, sira, hivi vitabu vya irshad vyote vinahitajika pia kwa ajili ya kuendeleza mbele dini yetu ya Uislamu. Na kama walivyosema awali, wanafunzi wanahitaji, bado tunahitajia madrasa yetu ukarabati mkubwa, yakiwekana mafeni yanahitajika katika madrasa hizi, mafeni jumla 7 ikiwa pamoja na ofisi. Na kama mnavyoona mbele hapa kwa mbali kuna msikiti wetu hapa. Msikiti kiukweli haujaelekea kuwa ni msikiti wa Waislamu, ni msikiti umechoka. Kwa hiyo kama kuna msaada, kuna taasisi mwingine, kuna mfadhili yoyote ndani yake ambaye anao uwezo wa kujenga msikiti huu, basi itakuwa ni jambo la kheri pia kuukarabati msikiti huu uwe katika muonekano wa Kiuislamu, kwa sababu watu wanatoa fedha zao nyingi katika kujenga mambo mbalimbali, kujenga majumba yao ambayo hayawasaidii lolote hapa duniani wala akhira. Lakini mtu mwenye kutoa kwa ajili ya akhira yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala naye atamjengea nyumba peponi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana na hatuna la zaidi kumwombea tu Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe malipo ambayo yale anastahiki, malipo mema, amlipe hapa duniani na akhira, ampe zaidi kipato chake ili aweze sio kutusaidia sisi tu Madrasatu Swifat, kwa ujumla Uislamu wote aweze kuwasaidia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah arrahman. Tusomeni Alam Nashrah moja kwa ajili ya kupelekea wale wote wanaotoa misaada hii inshallah. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabb. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya muyassir kulla asir fataysiru al-asir alayka yasir ya man la yahtaju ila al-bayan wat-tafsir hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa basirun wa khabir birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV kwa Madrasatu Swifat, hatuna la ziada. Tumeona tumewagaia watoto wa masahafu, vijuzuu, mabusati tuliowaletea na vipipi, wamekula, wamefurahi, wametuombea dua inshallah taala. Na wengine wote ambao mnazo sadaka zenu, karibuni Haswa TV kwa ajili ya kutuwafikishia wanafunzi, si tu Madrasatu Swifat kama alivyozungumza ustazi, madrasa zote za kijiji cha Bweni na vijiji vingine. Uhitaji upo na ni mkubwa. Hatuna la ziada, asanteni, tunawapenda wote.